Wazazi wa shule ya Precious Talents wameomba serikali imwachilie mwenye shule hiyo Moses Wainaina, huku wakitaka shule iendelee kutambuliwa na kurudishiwa stakabadhi za usajili. Wanasiasa nao wamejitwika mzigo wa kujenga shule hiyo upya ili masomo yaendelee. Mwanahabari wetu Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Hali ilikuwa kama ilivyokuwa siku ya mkasa, biwi la simanzi limetanda.
The fact that you will never laugh, joke and play again makes it more painful.
But the joy of a parent was short-lived for about.
Hata hivyo, ibada hii ilikatizwa ghafla na ujio wa wanasiasa. Huku maombolezi yakiendelea, ukosefu wa ungwana wa wanasiasa ulidhihirika. Waliingia kwa kishindo na kusitisha ibada.
Yahweh.
Ilimbidi Askofu Isaac Idambo, baba wa mwenda zake Imona Idambo, kuimba wimbo wa kuwafariji wenzake wanaoomboleza. Majonzi yao ni tu na vifo, bali pia mstakabali wa waliokuwa katika shule hiyo, ikifahamika vyema kuwa eneo la Dagoretti lina uhaba wa shule.
Hiyo shule iko na total ya watoto 960 plus teachers 333 plus the co-workers 7. Those families, if we close the school, where are they go?
Hii shule hatufungi. Kama utaita jeshi ama uite mapolisi, hii shule hatufungi.
Manyumba yatajengwa pale na tutasaidia na hao watu wote, hata kuleta mabati na kila kitu.
Huku pesa zikiwa zimetengwa na wanasiasa kwa ujenzi wa shule ya Precious Talent School, hakuna uhakika kama shule hiyo itajengwa, kwani Wizara ya Elimu ilifunga shule hiyo hapo jana. Isitoshe, jamii ya Ng'ando inataka mwenye shule hiyo aliyekamatwa jana aachiliwe.
The owner of the school, the children are in that school. No one is speaking about that. We are a family. Please give us our school.
Wakati huo huo, katika mahakama ya Kibra, wazazi wa shule ya Precious Talent walifika kumtia moyo mwalimu Moses Wainaina aliyeshtakiwa.
Moses ni engineer. Teacher Moses ni contractor, yeye ni mwalimu tu. Na barua ilitoka wapi? Yeye wamemweka kwa makosa hajui, na hiyo ni ajali.
Upande wa mashtaka umeomba siku 15 ili ukamilishe uchunguzi na umependekeza mshukiwa anyimwe dhamana. Kesi itatajwa tarehe 11 mwezi ujao. Charity Mwangi, NTV.